Na shida yangu. Shida yangu.
Leta hiyo picha.
Sababu ni wewe, ni wewe sababu ni wewe.
Unampenda?
Ndiyo nampenda.
Unahitaji kuwa naye?
Ndiyo nahitaji kuwa naye.
Sawa. Inawezekana. Unaiona hii hapa dawa? Nimetoka kuchimba kwa sababu yako. Nilijua utakuja. Na ukabidhi hapa dawa. Nenda kaitwange, uchanganye na maji. Uoge kabla hujaonana naye. Umesikia?
Ndiyo mganga.
Shika.
Asante mganga. Mganga, sijajua itakuwa shilingi ngapi.
Wewe nenda. Ukimpata utaniletea sadaka.
Asante mganga.
Elule lule mganga.
Maana mjomba Zuu alikuja juzi akanikosa. Jana pia wakati anakuja akakuta anatengeneza baskeli. Nikamwambia nikimaliza nitakuja. Bahati mbaya au nzuri zaidi ni ile kazi ikachelewa kuisha, ikawa imeisha muda umekwenda sana. Kwa nikasema leo kabla ya mambo yangu yote nije nikuone dada yangu, nikusikilize wito wako, usije ukasema nimekudharau.
Sawa, ni kweli nilimtuma Zuu aje. Pamoja kuwa na kumtuma kwangu, alivyorudi nyumbani akaniambia sijamkuta mjomba. Nafikiri unakumbuka tatizo la nani mpwa wako iliyompata. Kwa hiyo nikaona ni bora nikuite mwenzangu tuje tushauriane kaka, tufanyeje kuhusu tatizo la huyu mpwa wako.
Dada, wanasema kweli ukubwa jiwe na ukubwa jalala. Kama ni jalala, basi natakiwa ukubaliane na kila hali ya kubeba kila aina ya uchafu. Na mimi nilitegemea siku nikuite tuje tuzungumzie hili swala, ila bahati nzuri wewe umeniwahi. Ni vyema tukalizungumzia likaisha, hakuna chenye mwanzo kisichokuwa na mwisho dadangu.
Da, kwa kweli nasikitika sana kwa mwanangu katika hali hiyo, na sielewi mwanangu sio atapona na nini sijui, yani sielewi kabisa. Sijui hilo swala mwanangu unalionaje au unafikiria nini we hapo ulipo?
Hapo ndipo nilipokuwa napataka. Hapo ndipo nilipokuwa napataka dadangu. Kuhusu swala la mjomba Kazumba, Sio kana kwamba haliniumi. Kila mmoja linamuuma. Kwa vile na mimi ni mdogo wako wa mwisho kabisa, afu na ni mtoto wa kiume pekee, ili swala lazima mimi nilifuatilie kwa kina. Swala la mjomba Kazumba inatakiwa likaponee kwa mtaalamu.
Mtaalamu? Haya.
Namaanisha mganga ndio atakayeweza kumsaidia Kazumba homa yake.
Sawa.
Sio, umenielewa eh?
Nimekuelewa.
Kuna kijana mmoja hivi ka huko bondeni huko, maeneo ya mabondeni bondeni huko, yule kijana anaweza. Dada, kijana ni anaweza, amewasaidia watu wengi sana. Yaani yule mimi naweza kusema zaidi ya Milembe. Sio, umeelewa sasa? Ni anaweza zaidi ya Milembe. Sasa kutokana na wewe hapo dadangu, huo unene wako kama furushi, unatembea kidogo miguu imeuma, mara umekaa. Sasa wewe upumzike, mimi ili swala acha nilifuatilie swala mjomba wangu Kazumba. Atakayoniambia nakuletea majibu. Mara nikisema niende na wewe, mara miguu, mara ni umedondoka hapa, mara paa chali na wewe. Wewe nimekukosa, Kazumba namkosa tena. Mtantia pressure. Mtu mwenyewe mimi mtoto mdogo sura ya kizamani. Tena zinaongezeka.
Sawa, haya nenda.
Acha niende hiyo.
Hisia za moyo au tamaa zilizopelekea kuijenga taharuki. Yeah. Mimi nateseka na mapenzi. Mimi naumizwa na mapenzi. Sababu ni wewe, nateseka na mapenzi. Sababu ni wewe, naumizwa na mapenzi. Sababu ni wewe, sababu ni wewe, naumizwa na mapenzi. Sababu shida kipato misina chapa, ugaigai maishangu uswahilini, kawa sababu ya kunikataa. Eti kapukwa nipende kwa nini? Anasema simshawishi kwa mvuto wa mapenzi, hata gharama misuko kugharamia. Anajitahidi kunipenda hawezi, sio pendo naona netia. Mapenzi yanataka noti, kumbe na umasikini shida. Upende unapopendwa utakiwa, hata kuonekana moyo naumia mapenzi.
Na sihitaji uumize moyo wangu, kwa maana mimi nakupenda sana.
Asante kwa mapenzi yako, na pia moyoni mwangu nimejaa sana furaha kuwa karibu na wewe kama hivi.
Kweli.
Ndiyo mpenzi wangu, na nakumbuka kuna kitu mzee wangu aliniambia kwamba ukiona kiza kimezidi kuwa kinene, basi ujue mwanga unakaribia. Hivyo ni kuahidi tu yale maneno yote makali nilikuwa nakujibu kipindi kile hautayasikia tena.
Basi sawa, ila mimi nachokuomba usiniumize. Usiumize moyo wangu, kwa maana mimi nina moyo wangu mdogo. Nakupenda sana.
Asante sana, mimi nakupenda, siwezi kukuumiza.
Basi sawa, acha mimi nikutakie mchana mwema.
Hamna shida, tutazidi kuwasiliana.
Nimekuwa Sawa. Sinaongea na wewe. Una shida gani? Sawa mke wangu. Sinaongea na wewe. Una matatizo gani? Sawa. Basi lete hichi nikupokee. Sasa unajua mimi bado sijakuelewa. Eh? Umekuja hapa na kusemesha, huongei kitu chochote. Nakwambia basi nipe hata huo mzigo uliokuja nao nikupokee, hutaki. Una matatizo gani? Sinaongea na wewe mke wangu. Wewe siku hizi bubu, kiziwi.
Hivi mwanaume ni wa namna gani? Kwa nini usiniache huru niendelee na maisha yangu?
Nikuache huru. Uhuru upi ambao unaotaka wewe? Eh? Mke wangu, kaa ukitambua kwamba mimi nakupenda. Mimi nakupenda na mimi ndio mwanaume wako. Haya, unataka uhuru. Uhuru gani? Tuna nyumba nzuri, tuna biashara nzuri. Haya, unataka kitu gani tena kingine?
Hivi unahisi hizi mali, sijui majumba, unahisi kwangu ni chochote? Niache huru na maisha yangu, nikafanye maisha yangu mimi.
Uhuru upi ambao unautaka wewe? Nisikilize nikwambie kitu. Mimi ndo mume wako. Narudia tena, mimi ndo mume wako. Hakuna mwanaume mwingine anayekupenda zaidi yangu mimi. Tafadhali. Naomba hicho unachokifikiria acha. Tena katika kitu ambacho sihitaji kukisikia ni huu ujinga unataka kuzungumza. Umenielewa? Nilishakwambia sio mara moja wala mara mbili. Mimi ndo mume wako na si vinginevyo. Nadhani utakuwa umenielewa. Sawa? Haya, nenda kakae kule. Nisubirie hapa ni nani mida fulani turudi nyumbani. Umenielewa?
Roja, mimi sikupendi na wala sitaki kuwa na wewe. Nataka nikaishi na mwanaume ninayempenda. Mimi sitaki kuwa hapa. Niache nikafanye maisha yangu ambayo nilikuwa naishi mwanzo. Nipe uhuru ambao mimi nimeukosa.
Uhuru gani? Unataka uhuru upi unaotaka wewe? Eh? Kaa ukitambua kwamba mimi ndo mume wako ambaye ninayekupenda. Labda kitu kingine kwambia ambacho ukijui. Mimi niko tayari kufanya kitu chochote kwa ajili yako. Niko radhi kufanya jambo lolote kwa sababu yako. Nisikilize. Kama umeshindwa kukaa hapa, basi rudi nyumbani, tutazungumza baadaye. Niache nifanye biashara. Umenielewa? Labda nikwambie tu ukweli. Na hicho ambacho unachokihitaji wewe hakiwezekani. Naomba uende nyumbani, nitakuja baadaye tuzungumze. Sawa? Kama hutaki kukaa hapa, nenda nyumbani.
Nikisema yana mwisho matatizo, sioni dalili ya kumaliza mwendo kwa shida zangu, nione nuru. Ile ndoto ya jana niliyoota ndoto jana, nifike safari imeishia njiani, kikomo bado nahisi uchungu moyoni naumia, nina maumivu ya mfano. Sababu ni wewe, sababu